Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Niseme shukrani kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama hii video alafu bado hujasubscribe, fanya kama una subscribe hapo ili kuendelea kupata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, swala zima la usajili ambalo ni dirisha kubwa lipo wazi na linakaribia kufungwa kama inavyofahamika, na vilabu tofauti vimeshaanza kuonesha makali yake kwenye swala zima la usajili, na watu wengi sana walikuwa wakitolea macho kwenye vilabu vikubwa viwili ambavyo ni Simba na Yanga. Na mwanzoni kabisa Simba ndio ilikuwa wa kwanza kumtambulisha mchezaji wake ambaye ni Phiri, ambapo kukawa na maneno tofauti. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba uwezo wa Phiri ni sehemu sahihi kwenda Simba, ambao watu wao walikuwa wanaamini ya kwamba kitendo cha Phiri kwenda Simba maana yake kuna kaongezeko fulani hivi Simba wamekapata, ina maana kuna unafuu mkubwa wameupata baada ya kumpata Phiri. Mbali na hivyo, wapo watu wengine ambao walikuwa wanaamini ya kwamba kitendo cha Phiri kwenda pale hakuna lolote, hakuna chochote. Hawa ni wale wapinzani ambao wenyewe walikuwa wanaamini ya kwamba kitendo cha Phiri kwenda pale si lolote, si chochote. Mwisho wa siku nobody knows, kinachosubiriwa kwamba Phiri aweze kuonesha makali yake, ili mradi kwamba aweze kudhihirishia umma kwamba kitendo cha wao kumsajili hawajakosea. Tuone uwezo wake, kama unafahamu kwamba maneno matupu hayafui dafu. Sasa baada ya usajili huo wa Simba na Yanga wa mwanzoni kabisa, kumekuwa na tetesi ambayo inasemekana ya kwamba klabu ya Simba Sports Club inavizia saini ya beki Kisiki ambaye atakuja kureplace nafasi ya Pascal Wawa. Kama kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajia kuachwa kwenye klabu ya Simba ni pamoja na Pascal Wawa. Mchezaji huyo ambayo inasemekana ya kwamba Simba wanamuinda na muda wowote wataweza kumshusha kwenye klabu hapo, anajulikana kwa jina la Anthony Akumu. Huyu ni raia wa Kenya ambaye pia anachezea timu ya Kaizer Chiefs kwa sasa. Huyu ni beki kisiki na ni beki ambaye anasumbua kweli kweli. So nafasi yake kama atakuja kuchezea Simba, maana yake kuna kaunafuu fulani hivi Simba wanaweza wakakapata. So kitu ambacho kinasubiriwa hapa muda wowote kuanzia sasa, Anthony Akumu ataweza kutua kwenye viunga vya Msimbazi, kwenye viunga vya Tanzania baada ya Pascal Wawa ambaye anatarajiwa kuondoka mwishoni mwa msimu huu kuondoka.